Kwa mkupuo tukapata fungu kubwa la fedha zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa kiwango hiki cha fedha tulichopata, tuliweza kununua makao makuu mapya ya Chadema Mikocheni, Dar es Salaam. Inawezekanaje mtu ukaona kwamba hiyo sio achievement ya chama chetu? Ndugu wana Chadema, naomba mtulize kidogo leo, wenye press yao wako hapa wakali kweli, wanageuka kwa hasira. Lakini nasema unashindwaje kuona achievement kwamba chama kinaweza kununua jengo la shilingi bilioni 1.6 taslim na kuhamisha makao yetu makuu kuja Mikocheni kwenye ofisi zenye hadhi ya corporate? Hiyo ni mojawapo ya faida tulizozipata kwa kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nikomee hapo kueleza faida za maridhiano, kisha niweke jambo moja wazi na muhimu sana ili historia iandikwe kwa usahihi. Wakati tukiendelea na mazungumzo ya maridhiano, kwanza niseme maridhiano ama reconciliation kwa lugha ya Kizungu sio jambo lepesi, lakini ni jambo lisiloepukika katika political processes duniani kote, duniani kote. Na makundi mbalimbali yenye interest mbalimbali ndani ya taasisi za kisiasa au serikali yanachukua upande wa maridhiano kutokana na interest za makundi yenyewe. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, wafaidika wakubwa wa wizi wa kura na uchaguzi, wengi wao hawakupenda maridhiano, kwa sababu CCM walijua maridhiano ni kaburi lao. Kwa hiyo kulikuwa kuna resistance kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, wale wahafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi wakikataa maridhiano. Baada ya Chadema kupata baadhi ya vipengele vya maridhiano, wafungwa wetu wakaachiwa, tukaanza mikutano ya hadhara, tukaanza maandamano, kelele zikawa nyingi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali vikitaka tusiende hatua nyingine ya maridhiano, ambako tulikuwa tunakwenda kufanya reforms za sheria za uchaguzi na hata mapendekezo ya namna ya kukwamua mchakato wa utunzi wa katiba mpya. Sasa minyukano ile ndani mwao ikaongezewa nguvu na negative energy iliyokuwa inatoka ndani ya chama chetu. Mnapoingia katika maridhiano yoyote ya kibinadamu, ya kijamii, ya kisiasa, diplomacy ni kitu cha msingi sana. Mtu yeyote unayejaribu kuwin confidence yake, unayejaribu kuwin uamuzi positive kutoka kwake, anategemea na inategemewa umheshimu, muheshimu the process na mkubali kukosa ili mpate kikubwa mnachokitaka wote. Process yote ya maridhiano na mazungumzo ni give and take. Sasa wakati zinatoka negative energy katika chama chetu kwamba maridhiano ni upuzi mtupu, hakuna faida yoyote, hakuna hiki, hakuna kile, kelele zile nalo zikawapa nguvu maafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mnaona Chadema tuliowaambia hawa si watu wa kuamini katika masuala ya maridhiano. Kwa hiyo naweza nikasema inawezekana walifanya kwa makusudi, lakini lilikuwa ni kosa kubwa la kimkakati, kwa sababu maridhiano katika ulimwengu wa siasa hayaepukiki. Niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari, nimejaribu kusoma maeneo mengi kujua dunia inasema nini kuhusu swala la reconciliation. Kwa leo nimeleta hapa quotation 10 kutoka kwa watu makini duniani, watu ambao wana historia ya kuongoza mapambano ndani ya bara la Afrika na ndani ya nchi za wenzetu, na hata wengine walishiriki katika vita kuu ya dunia. Kwa mfano, Mchungaji Desmond Tutu wa Afrika Kusini Mzee aliheshimika sana Afrika Kusini, hakika ninyi mnamjua kuliko mimi. Desmond Tutu alisema nini? True reconciliation is not about erasing differences, but embracing them to build a stronger and a united nation. Hatuwezi tukajenga ustawi wa nchi yetu kwa kutegemea ni Chadema pekee kina uwezo wa kufikiri. Hii nchi ni yetu sote, tulioko upinzani, walioko serikalini, walioko kwenye taasisi na taaluma kama ninyi. Hii nchi ni yetu sote. Ili tuweze kupata kesho yetu iliyo bora zaidi, lazima tujenge utamaduni wa kuheshimu makundi yote katika nchi kwa nguvu zao na kwa udhaifu wao. Siamini sisi kama chama wakati wowote ule ni lengo letu la kujitenga na kutengeneza mazingira ambako sisi pekee ndio wenye haki. Tunapotaka haki zetu, tutambue na haki za wenzetu. Na maridhiano katika taifa lolote inajenga unity, na unity yoyote ikipatikana katika taifa ni rahisi taifa kwenda mbele. Barack Obama, rais mstaafu wa Marekani, alisema nini? A divided country cannot stand alone. Reconciliation is the bridge that leads us back to unity and progress. Yaani hakuna nchi iliyogawanyika inayoweza kusimama. Maridhiano ni daraja linalotuongoza katika kujenga umoja na maendeleo yetu, aliwaambia Wamarekani. Rais Nelson Mandela wa Afrika ya Kusini. Hawa ni ma-statesman, ni watu ambao wanaheshimika duniani kwa busara, kwa the resilience. Nelson Mandela alisema nini? In politics, reconciliation is not a sign of weakness. Nelson Mandela, reconciliation is not a sign of weakness, but the ultimate act of strength and vision for the future. Mandela huyu amekaa jela miaka 27. Hata mimi nimemfuatia hapo nyuma kidogo kwa mwaka mmoja. Mnacheka. Angalau nimemfuata hapo nyuma kidogo kwa mwaka mmoja. Anasema maridhiano sio ishara ya unyonge, lakini ni ultimate act, ni tukio, ni jambo kubwa linaloonyesha nguvu na uwezo wa kuiona kesho. Vision for the future. Kofi Annan, katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa kutoka Ghana. Kofi Annan anasema reconciliation begins when we choose dialogue over division and understanding over blame. Kwamba maridhiano yanakuwa na maana na yanaanza wakati tunapochagua kuengage kwenye dialogue, kuyazungumza, kuliko kujenga mifarakano na kujenga lawama. Tano, John F. Kennedy, rais wa zamani wa Marekani, anasema the art of political leadership lies in the ability to reconcile competing interests for a greater good. Mahatma Gandhi, mzee wa zamani wa India huyu ni katika nationalist wa kwanza kabisa wa India hawa. Mahatma Gandhi anasema forgiveness in politics is not forgetting the past but creating a shared vision for a better tomorrow. Mahatma Gandhi. Hawa wote nawasomea hapa ndugu zangu, mimi nimejaribu kufanya research ili jambo ni mimi, wengine duniani wanasema nini. Sasa haya ni maneno yanayozungumza viongozi waandamizi kabisa kabisa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel, mama chuma kabisa huyo, ambaye aliongoza nchi yake ya Ujerumani kwa kipindi kirefu sana, very solid woman, Anasema reconciliation is a process. It demands courage, compromise and willingness to heal old wounds. Kwa maridhiano ni mchakato unahitaji na utayari wa kutibu donda ya zamani. Anasema for a nation to move forward, political reconciliation must revolution. Songa mbele. Maridhiano ni jambo sasa ni jambo la msingi katika ku replace politics za visasi na vitu kama hivyo. Winston Churchill, waziri wa Uingereza wakati wa vita ya pili ya dunia, huyu alimuita waziri mkuu wa vita, anasema the leaders, true leaders do not divide, they reconcile and inspire unity even in the face of deep disagreement. Kwamba viongozi makini hawatawanyi watu, wanawaunganisha, wanawapatanisha, wanawaunganisha, wanawatia moyo wa umoja hata katika mazingira magumu sana ya kutokukubaliana. Wa mwisho, Ban Ki-moon, naye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mstaafu, anasema the cost of political reconciliation is high, but the cost of division is even greater. Ban Ki-moon. Sasa hawa ni baadhi nimejaribu kuangalia na kuresearch hawa wenzetu wanazungumza nini swala la maridhiano. Sisi maridhiano yetu na Chama cha Mapinduzi yalikwama, lakini bado tuna matatizo mengi katika nchi yetu yanayohitaji ufumbuzi. Bado tunahitaji katiba mpya, bado tunahitaji mifumo huru ya uchaguzi. Tumeona uchaguzi wa juzi ulivyokuwa. Mwaka ujao tuna uchaguzi. Sisi Chadema tunasema no reforms, no elections. Tunaendelea kupambana. Tutaendelea kudai katiba, mifumo huru ya uchaguzi na sheria za haki za uchaguzi. Lakini itakapotokea fursa yoyote ya kuunganisha makundi, ili jambo ni mtambuka, washiriki wake ni mtambuka, waandishi wa habari, nyinyi ni fourth estate, ni watu muhimu mno kwenye prosesi hii. Sisi Chadema peke yetu tukijifanya tunaweza tukafanya kazi hii na tukaimaliza, tunadanganyana. Tunahitaji vyama vingine vya siasa, tunahitaji wanataaluma, makundi mengine mbalimbali, itengenezwe a national agenda. Na hizi national agenda haziwezi kutengenezwa kama watu hamwezi kukaa kwenye meza mkazungumza. Kwa kujenga unity ni lazima mzungumze. Hata kama ukuzungumza na Chama cha Mapinduzi, utazungumza na waandishi wa habari, utazungumza na vyama vingine vya siasa, utazungumza na taasisi za dini. Wote hawa ni wadau katika nchi ambao tunahitajiana. Wanatuhitaji sisi na sisi tunawahitaji hao. Hatuwezi tukakwepa meza ya mazungumzo wakati wowote katika political processes. Ni kujidanganya. Ndugu waandishi wa habari, nilisema hili la maridhiano nilieleze kwa kirefu kidogo, kwa sababu limetumika kama jambo ambalo linatutia madoa, wakati sisi kwa kipindi cha pungufu ya miaka 2 tumeweza kufanya kazi ya ajabu ya kurudisha uhai wa chama chetu. I'm very proud kwa kazi ambayo tumeweza kuifanya. Madai ya kuahidiwa kinachoitwa serikali ya nusu mkate. Madai hayo ni ya uongo. Nipende tu kusema kwamba haijawahi kuwa ajenda ya Chadema kwenye vikao vya kamati kuu, kwenye vikao vya kamati ya maridhiano, kwenye hoja 11 tulizopeleka kwa rais na kwenye maridhiano. Hatujawahi kulijadili jambo hili mahali kokote.
Nashangaa mtu amezuka nalo kwenye jukwaa kwamba Mheshimiwa Mbowe ameahidiwa atapewa waziri mkuu. Waziri mkuu unatolewa kama keki ama mkate. Like serious? Waziri mkuu ni swala la kikatiba. Oh, makamu wa rais, yani nategemea basi viongozi wenzangu mkizungumza mambo mengine mzungumze mambo kidogo ambayo yatatuonyesha kama taasisi makini. Hili jambo sio kweli. Sijawahi kulizungumza mahali kokote, sijawahi kujadiliana na yoyote, wala sijawahi kupewa eti zawadi ya cheo. Napataje cheo cha bure? Mimi nimepigana miaka 33 ya damu na jasho, kwamba leo ndo nika compromise kwa ajili na ahadi waziri mkuu. Mimi aliniahidi ahadi zote alikuwa Magufuli. Magufuli alinipa kila aina ahadi ninayotaka duniani. Akaniambia kwanza jiunge na CCM nikupe cheo unachotaka. Chagua. Na utakuwa mbunge bado. Nikamwambia sitaki. Mwishoni akaniambia basi achana na Chadema. Achana na Chadema, we chagua biashara yote unataka kufanya, usiingie CCM lakini chagua biashara, nitakurudishia mali zako zote zilizochukuliwa. Nikamwambia mimi sijawahi kuongozwa na fedha. Naongozwa na misimamo ya chama changu. Kwa hiyo hoja ya serikali ya nusu mkate haijawahi kuwa ajenda ya Chadema wala haipo popote. Ile imezushwa huko tu kuzua tafaruni ambayo kwa kweli hata sijui maana yake nini. Madai ya ukomo wa madaraka. Ukomo. Mbowe mzee wewe ushachoka wewe. Alo, mimi sijachoka eh. Kwa tuheshimiane. Mimi sijui kigezo gani kinatumika kumwambia Mbowe amechoka. Mimi nimechoka Mbowe? Mimi na uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku moja bila kula. Namtaka huyo mwenye hiyo energy anayosema anayo kumzidi Mbowe. Ni hivi, ukomo wa madaraka ni kitu muhimu, lakini nataka niufafanue kidogo. Kwanza, ndani ya taasisi yetu kuna uchaguzi. Kuna chaguzi. Ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka ama wanaokukataa. Ndio ukomo wa msingi wa demokrasia. Sasa kuna watu ambao wanakataliwa, wanaongoza kwa miaka 5, tunafanya uchaguzi hawarudishwi. Kuna watu wanarudishwa mara ya pili na ya tatu na ya nne, huko mikoani, huko wilayani, wako watu wamekaa chama hiki miaka mingi. Hakuna anayefukuzwa kwa ajili ya ukomo, kwa sababu wananchi wanawataka. Kama wewe unaona ni haki yako kuipata nafasi fulani, na wengine nao kwenye chama ama kwenye renki zenu wanatamani nao kuchaguliwa. Kama wanachama wanamtaka kiongozi fulani, wanachama 500 wanamtaka kiongozi fulani, wanasema tunamtaka huyu, wewe unasema hapana, huyu ameshakaa miaka mingi. Miaka mingi ni relative. Mimi nimeingia Chadema kina Mzee Mtei, mimi naingia pale nina miaka 30 naingia Chadema. Nimekaa miaka 33. Na sio miaka 33 ya starehe, ni miaka 33 ya suruba. Ni Watanzania wangapi wanaweza kuwa na utayari wa kufanya kazi ya bure ya kujitolea? Maanake mwenyekiti wa Chadema halipwi gari, hapewi gari, hapewi mafuta, hapewi nyumba, hapewi simu, anajitegemea. Na sana sana unatakiwa utafute uwezo wa kukisaidia chama. Na chama hiki, ndugu zangu viongozi wenzangu hapa, wote wote wa Chadema walioko hapa, chama hiki kimejengwa kwa matoleo ya watu. Hatuna serikali, hatuna wafanyabiashara wakubwa wanaotukimbilia kutupa mabilioni ya fedha kama CCM. Fedha za kuendesha chama hiki zinadundulizwa sumni sumni, elfu elfu, mia mia za wananchi hawa, viongozi hawa, viongozi wale, nchi nzima. Ni insult leo ukasema kwamba viongozi wa chama hiki hawatafuti hela za kuendesha chama, anatafuta mtu mmoja. Hizo shutuma ni shutuma ambazo kwa kweli hazina maana.